Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza shawarma rahisi nyumbani. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kwa kutumia unga wa ngano kikombe kimoja na robo, nitaweka na chumvi nusu kijiko cha chai pamoja na baking powder kijiko cha chai. Nitachanganya vizuri taratibu. Baada ya hapo utaweka maji kwa ajili ya kuanza kukanda, na kama mnavyoona hapo maji nitakuwa naweka kidogo kidogo ili asije akazidi. Utakanda vizuri kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo utafunikia. Jitahidi kufunikia kwa muda wa dakika 30, lakini mimi nitakuwa naendelea kuandaa ile nyama na ile salad ya shawarma wakati huu unga umefunikiwa. Baada hapo nitaanza sasa kuandaa kuku. Nyama nitakayotumia kwenye shawarma ni kuku, ni shawarma ya kuku. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimetumia chicken breast, nitazigawa katikati kama mnavyoona hapo katika video kabla ya kuanza kuimarinate. Kwa ni kijiko kimoja cha chakula cha yogurt, nimeweka na pilipili ya unga kidogo tu, nimeweka na kijiko cha chai unga wa kitunguu saumu, nusu kijiko cha unga wa kitunguu maji, nimeweka na binzari ya manjano, nikakamulia na limao nusu. Baada ya kukamulia hivyo nimetoa hizo mbegu ambazo zilikuwa zimeangukia hapo za limao. Alafu nitaweka chumvi nusu kijiko kidogo cha chai, alafu utachanganya vizuri. Ukishachanganya hivyo vizuri nitaongezea na mafuta. Nimetumia mafuta ya mzaituni, lakini unaweza ukatumia mafuta yoyote ya kupikia, kijiko cha chakula cha mafuta. Alafu utachanganya vizuri. Then utachukua vile vipande vya kuku, ile steki vizuri utaweka, utaichanganyia vizuri na hizo spices. Ukishachanganyia vizuri utaifunikia. Nitaifunikia, nitaendelea kuandaa salad pamoja na ule mkate wa shawarma, nianze kuuchoma. Kwa hiyo huku hii nyama itakuwa imefunikiwa. Unaweza ukatumia kama ni muda, unaweza ukatumia hata dakika kama 40, ni sawa tu. Nitagawa hilo donge, nitapata kama madonge matatu madogo, lakini nitatumia tu mawili. Nikishagawa hivyo nitaanza sasa kusukuma kutengeneza kama chapati, shape ile ya chapati ya round kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo nitaichoma katika moto mdogo, na nitafanya hivyo kwa hizo zingine pia, lakini hapa nitaonyesha namna ninavyoichoma katika moto mdogo tu, kama dakika mbili mbili kila pande inakuwa iko tayari. Utafanya hivyo katika zile zingine zote, afu utazifunikia vizuri, utaziweka pembeni. Kama mnavyoona hapo sasa nyama iko tayari, muda dakika 40 zimeshapita. Kinachofuata sasa nitachukua mafuta nitaweka kwenye hii frying pan. Mafuta tu kidogo, utapakia tu mafuta kidogo, moto uwe wa size ya kati, alafu nitaweka ile steak ya kuku, hiyo chicken breast.
Moto uwe ni mdogo, natumia hapa moto mdogo. Wakati hiyo nyama inaendelea kukauka vizuri, kinachofuata sasa nitaanza kuandaa kukaanga tu kidogo zile saladi. Sio watu wote wanakaangaga salad, lakini mimi napendelea kufanya hivyo. Kwa kama mnavyoona hapo nimeweka vitunguu maji, alafu nitazikaanga tu kidogo, na moto hapa pia uko kidogo, nimeweka moto kidogo, alafu nitaweka na kitunguu saumu, nitaweka na hoho za kijani. Kama mnavyoona kule nageuza ile frying pan yenye nyama, naigeuza vizuri. Alafu nitaweka hoho za njano, za nyekundu, alafu nitaendelea kukaanga kidogo tu. Nitaweka na chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Kama una mboga mboga zingine unapendelea kuweka, unaweza ukaweka hapa. Sijaweka cabbage ambayo nilitumia cabbage, sijaweka giligilani pia sijaweka hapo. Hizo nitaziweka tu bila kupitisha kwenye moto. Kama mnavyoona hapa, sasa hii nyama iko tayari, tutaiweka pembeni ipoe tu kidogo kabla tujaanza kuikatakata. Ikishapoa vizuri tutaanza kuikatakata sasa. Baada ya hapo nitatengeneza hii sauce ambayo nitaitumia kwenye shawarma. Nimeweka kijiko kimoja cha mayonnaise, afu nikaweka na hii mustard, nikachanganyia na tomato sauce tu ya kawaida, nikachanganya vizuri hivyo.
Dada katokea Paris.
Kwa nimeuchukua huu mkate wa shawarma hii kama chapati, afu nitapaka hiyo sauce vizuri, afu nitaweka zile mboga mboga ambazo nilizipitisha kwenye mafuta kidogo, hazijaiva sana. Afu nitaweka na giligilani. Kama unapenda giligilani unaweza ukaweka hapa. Afu utaweka na cabbage, nimeweka cabbage. Afu nitaweka na ile nyama ya kuku. Baada hapo nitaifunga vizuri. Nimeifungia hapo na toothpick ambayo ukianza kula unaweza tu ukatoa toothpick ukiwa unashikilia mwenyewe ukala. Kama mnavyoona hapo iko tayari. Very simple shawarma, yani unaitengeneza hata mwenyewe ukiwa nyumbani. Nitarudia tena kwa hii nyingine kuwaonyesha pia kama nilivyowaambia, unaipaka ile sauce vizuri, unaweka hizo mboga mboga. Kama una zingine pia unaweza kuongezea, naweka na hiyo giligilani, naweka nyama, naweka na hiyo cabbage. By the way, ukimaliza hapo unaweza kama unapenda tomato sauce unaweza ukaweka tomato sauce ama ketchup ama ukaweka tena mayonnaise kwa hapo juu, alafu ndo ukaifunga. Inakuwa tamu zaidi, inakuwa yani unaweka ladha inakuwa ni nzuri zaidi. Baada hapo unafunga. Ukiwa unakula unaweza ukatoa toothpick kama unaweza ukafunga na foil. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike, kama ni mgeni pia usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.